Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi alayka ya habibi ya rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsan ila yawmiddin. Amin ya rabbil alamin. Wa ba'd ya ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mazungumzo yangu katika hii siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niliabuni kwa anwani ifuatayo: alwahyu yuwajjihu al-aqla, wahyi huelekeza akili nini cha kufanya. Na kusudia hivi, dunia hii tulionayo, wanaosifiwa kwa anwani ya akili kubwa, genius, wamekuwa ni wategemewa wakubwa sana wa kupanga na kuongoza mambo ya kuongoza ulimwengu wetu. Na kwa namna taaluma ilivyoendelea na utaalamu wa ukuzi au ukuzaji wa vipawa ulivyoenea duniani, dunia yetu leo ilitosha kuwa na maisha mazuri na ufumbuzi wa kila tatizo, kwa sababu kubaini majinius sasa kimefikia kiwango kikubwa. Mtoto akiwa nursery school upo utaalamu wa kumbaini huyu ni genius na akuzwe ili kipawa chake kifanyiwe kazi sawa sawa. Tatizo lililopo moja tu, hizi akili tunazodhani kuwa ni kubwa zinatosha kiasi hicho? Ni kweli zinatosha kiasi hicho? Ukiangalia matatizo yanayoikumba dunia utaona hizi genius zinazotajwa na akili kubwa zinapungukiwa kitu kimoja, kinapungukiwa maelezo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo nilipobuni dhana ya mazungumzo haya, alwahyu yuwajihu alaqla, wahyi huielekeza akili. Kwenye hali ya kawaida kuna mambo ambayo ukiambiwa kama mtu mwenye akili timamu, kuna jambo ungelifanya na pengine linalofanywa ungelikataa lisifanywe, kwa sababu ya tu akili yako inakwambia hili jambo hivi linavyotakiwa kuwa ndivyo linavyotakiwa. Chukulia mfano, tunayemzungumza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa zimeelezwa nyingi hapa. Miongoni mwa sifa zilizotajwa na mwandishi wa Barzanji kama zilivyonukuliwa hapa, kabla hajaanza milango alisema beti hizi: ya badra tam haza kulla kamali madha uabiru an ulaka maqali anta alladhi ashrafta fi ufuqi alula famahauta bil anwari kulla dhalali wabika istanara alkaunu ya alama alhuda binnuri walkarami walafdali. Katika maelezo yake hapa nashika hichi kipande kidogo, madha uabiru an ulaka maqali, nitumie lugha gani nifanikiwe kueleza kwa ukamilifu sifa na utukufu wako? Nieleze namna gani? Anta alladhi ashrafta fi ufuqi lula, wewe umetukuka kwa kipeo cha hali ya juu. Tunachoweza kusema tu Famahauta bil anwari kulla dhalali, ukafuta ukaondoa kila aina ya upotevu kwa ujuzi na mafunzo yaliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msemaji huyu anasema anatafuta lugha amsifu Mtume, imemwishia. Kwa msifu kwake anasema sina maneno ya kumsifu Mtume, sasa tafuta wewe umsifu. Sasa Kiswahili tunasema mfupa ukimshinda fisi, sasa anapewa nani yale tena eh? Msifiaje kasema lugha ya kusifu imeniishia, sijui nitumie lugha ya namna gani. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dr. Ibrahim ametuambia Mtume Muhammad al-Mukhtar ni mteule, na uteule huu haikuwa kupendelewa, kulikuwa kuna vigezo maalum. Miongoni mwa vigezo kama alivyovitaja, ameangalia nyoyo za waja akaikuta nyoyo ya mtume ndiyo nzuri kuliko nyingine zote. Wakati mwingine tunaweza kusema Mungu hana haja ya kuangalia huko, maana nyoyo zenyewe katengeneza mwenyewe. Naeleweka vizuri eh? Lakini pia tunaweza kusema hivi, angalia matengenezo ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza, siku zote mwanadamu makuzi yake yanategemea sana malezi ya njia ya urithi kutoka kwa baba au mama yake. Na kipindi anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamaduni ya watoto kulelewa siku hizo ilikuwa mtoto akizaliwa anapelekwa nje ya mji akalelewe kwa malipo. Kabla ya kuzaliwa kwa siku chache, Allah subhanahu wa ta'ala akamuondoa baba yake mzazi. Waliokuja kutafuta watoto kwa ajira ili wapate malipo kwa kuwalea, wote walimkataa. Sio hawakumuona, walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipouliza mtoto wa kiume, baba yake yupo? Kafa. Hapa itakuwa so hapa atalipiwa na nani? Sisi tunataka fedha. Bi Halima aliyemlea naye alipita, kaambiwa yupo hapa lakini hana baba yake, na yeye pia akamwambia basi nitarudi. Lakini moyoni ilikuwa sasa huyu hana baba yake atamlipia nani? Sirudi. Akaondoka. Alipokwenda huko katafuta mtoto wa kulea hakumpata. Kaona sasa nikirudi hivi hivi sitakuwa kama mkosi, hebu nirudi pale pale. Wale kweli baba yake kafa, hakuna mtu mwingine anaweza kumgharamia japo nusu gharama. Akaenda kuuliza swali hilo hilo, akaambiwa hukuuliza swali hilo wewe, ulipouliza baba yake kafa ukaondoka. Ungeuliza kumgharamia yupo tungekwambia. Kaambia basi kama yupo naomba niongee naye. Naeleweka vizuri eh? Akapatikana babu yake, akawa tayari kumgharamia, lakini sio gharama kama mzazi. Akamwambia basi mimi nitamchukua. Akamchukua Mtume Muhammad kwenda kumlea kama ilivyo dasturi ya wote watoto wanapolelewa hufanyiwa jambo la namna hiyo. Hilo jambo moja, shika hapo. Mtume Muhammad katika maandalizi kabla hajazaliwa, Mwenyezi Mungu kamuondoa baba yake. Alipokaa kwa Bi Halima, kakaa miaka miwili, Bi Halima akaona ishara zinazompa wasiwasi juu ya huyo mtoto, kwamba mtoto itakuja kuwa tabu, kwa sababu kashuhudia mambo mengi sana. Mwenyewe alikuwa maskini, lakini alipomchukua Mtume, kibuzi chao walichokuwa nacho kigonjwa gonjwa, siku hiyo amemfikisha Mtume, wakakikuta kile kibuzi kinachangamkia kula majani kweli kweli. Mara jioni yake chuchu za yule mbuzi zimejaa maziwa kweli kweli, kama kinalia kinataka kukamuliwa. Wale wakajiuliza, huyu mbuzi kapata dawa gani? Kuna daktari wa mifugo kapita hapa tulipoondoka kwenda mjini? Hapana. Imekuwaje? Wanaambizana ndani, Au huyu tulomchukua anaweza kuwa na baraka huyu mtoto. Na alhamdulillah mambo yakawa mazuri kutoka hapo, na kila siku jambo linabadilika, jingine baada ya jingine, jingine baada ya jingine. Historia hiyo ni ndefu, lakini iache mpaka huko inakokwenda. Imefika mahali katika makuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwandaa mtume, ikawa ili amudu kupata mahitaji yake ya kujikimu kimaisha lazima afanye kazi, ajira ya utotoni, ajira zile za utotoni, akafanya kazi ya kuchunga mbuzi ili alipwe aweze kujikimu katika maisha. Kumbe sio tu apate kujikimu, hapana. Miongoni mwa maandalizi ya mtume au maandalizi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume ni kumpitisha kwenye kazi hiyo. Wafugaji wengi kama sio wote wanasema hivi, wanyama wengi sana ni rahisi sana kuwachunga, sio mbuzi. Mbuzi anasumbua sana katika kuchunga kwake. Waulize wafugaji, wanaweza kukuthibitishia jambo hilo. Mtume Muhammad alipewa kazi hiyo na akaimudu vizuri. Siwezi kukwambia mbuzi walimpenda, na nasema tu kazi hiyo aliimudu vizuri. Haya, amekwenda ikafikia mahali ambapo kama jamii inahitaji mtu mkweli na mwaminifu. Mtume Muhammad ikathibiti katika jamii anayokaa ni mkweli na mwaminifu katika umri mdogo, kiasi kwamba jamii iliona ikahifadhi amana na mali zao kwake. Mwenyezi Mungu anampitisha hapo. Daktari hapa anasema haikuwa jambo la upendeleo kuchaguliwa, hapana, yalikuwa ni maandalizi, yalikuwa ni maandalizi ya kutosha aliyopitishwa Mtume Muhammad mpaka akawa hivyo unavyomuona leo tunamsifu. Ikenda mpaka ikafikia tajiri mmoja katika mji wa Maka akawa anatafuta nani anaweza kufanya kazi za biashara zangu vizuri kwa uaminifu. Akadokezwa, akaambiwa yuko mtu anaitwa Muhammad, akikufanyia kazi we mwenyewe utafurahi. Akaomba amwajiri, na Mtume kwa kuona ajira hii inaweza kuwa ina malipo mazuri zaidi, akakubali ajira hiyo, akafanya kazi kwa matokeo mazuri sana, kama mtu ambaye kasoma CBE, yani chuo cha biashara, na nakusudia hivyo, kasoma CBE. Yani utadhani kwamba alikuwa na shahada ya biashara, siku alipopewa kazi mambo yanakwenda hivi, mpaka yule tajiri mwenye biashara akafikiri tofauti kwamba bana, huyu kwa nini asinioe kabisa huyu? Umenielewa vizuri eh? Haikuwa tu kamtamani ana sura nzuri, hapana, kavutiwa na mfumo wa kazi na uendeshaji wa biashara mpaka mwenye mali akaona hakika huyu tukiwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Akamtaka amuoe, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali, akamuoa. Hilo liache, nayo lina maelezo mengi. Jambo jingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa sifa zake an-nabii al-ummi, ni mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika. Miongoni mwa sababu zake, angelikuwa anajua kusoma na kuandika, pengine ingedhaniwa huko alikosoma kaweza kubuni jambo linaloitwa dini, kaweza kubuni kitabu kinachoitwa Qur'ani, kaweza kubuni mafundisho ambayo akiwaambia watu anaweza yakayakubali. Ikawa ni mtume hajui kusoma wala kuandika. Kisha akapewa kazi ya kufundisha kitabu kinachohitaji waliosoma sawa sawa ndio waweze kufundisha. Yeye ndio akawa mwalimu mwenyewe. Unanielewa vizuri hapo? Hilo ni jambo jingine lililomfanya huyu Mtume Muhammad aonekane sio wa kawaida. Hilo nalo liache, lina mambo mengi kidogo humo ndani ambayo yote yanahitaji kuzingatiwa. Sasa nimekutajia hayo katika njia ya mfano, lakini wahai ndio unaoelekeza Akili za wanadamu kufanya kazi sawa sawa. Hivi katika bunge letu la nchi yetu, kama lingepitisha katika kila mwaka uwepo mwezi mmoja watu washinde bila kula mwezi mzima, wao wanakula usiku, nyie azimio hilo la bunge mngekubali agizo hilo? Nawauliza, mngekubali agizo hilo? Wahai huwa unaelekeza akili. Kuna jambo ambalo kiakili haiingii akilini, haikubaliki kabisa, haikubaliki kabisa kwamba jambo hilo ufanye, haiwezekani. Ni lazima uwe na maelekezo ya ziada kwa nini ufanye jambo hilo na jambo hilo lina faida gani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupasishia amri ya kufunga. Juzi nilikuwa naangalia klipu moja inasema wataalamu wamegundua miongoni mwa vitu vinavyomsaidia mwanadamu kuongeza virutubisho vya kinga katika mwili wake, miongoni mwa vitu vinavyomsaidia mwanadamu kurutubisha, kujenga virutubisho vya kinga katika mwili wake ni mtu huyu ajaribu kukaa na njaa kwa muda wa masaa 16 kwa siku tatu mfululizo. Yaani akae masaa 16 alafu ale, baadaye tena akae masaa 16 alafu ale, baadaye tena akae masaa 16 alafu ale. Tabia ya mwili inapokosa chakula hufa vitu vingi humu ndani, cells nyingi huwa zinakufa, na ukianza kula baada ya masaa 16 mwili huwa una kazi kubwa ya kuzalisha cells mpya zilizokufa kwa sababu ya kukaa na njaa, na kasi ya kuzalisha cells za kinga hufanyika kwa kiwango kikubwa zaidi. Klipu hiyo inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahimiza Waislamu sio tu kufunga Jumatatu na Alhamisi, amewahimiza kufunga masiku meupe, mwezi 13, 14 na 15. Kufunga, ukiachilia mbali mambo ya sheria, ni kukaa bila kula. Sawa una nia au huna nia. Naeleweka vizuri eh? Ni kukaa bila kula, sawa una nia au huna nia. Ukiwa una nia unapata malipo mara hizo. Faida ya kule kukaa na njaa utaipata, eh? Lakini utalipwa kwa kusudio lako, kwa nini umekaa bila ya kula. Tujalie mtu kala daku saa 7 usiku, wakati wa kufuturu ni saa ngapi? Saa 12 na robo. Tuanze saa 7 usiku, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Masaa mangapi hapo? Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Masaa 16 hayajafika hayo. Ukifunga masiku meupe hujajenga kinge katika mwili wako. Kumbe inawezekana ukapambana na korona kwa kufunga siku 3 za mwezi tu, ukazalisha kinga za kutosha katika mwili wako. Alwahyu yuwajihu alaqla, wahyi huelekeza akili nini cha kufanya. Sisi kama Waislamu akili zetu kwanza zioane na ziwafikiane na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona akili yako imekataa jambo hilo, anza kupata wasiwasi na akili yako, kwa sababu wahai peke yake ndiyo unayomwelekeza mtu mahali palipo sawasawa. Akili peke yake hazitoshi. Mabunge yetu yanatupangia sheria, lakini kila baada ya miaka 3 4 wanafanya mapitio ya sheria.
Kwa maana kile walichokipanga kile kina mapungufu, hawakukipatia wakati ule, wakiangalie tena, na hicho watakachokiangalia wape mwaka mmoja, wanakirekebisha tena. Chukua mfano hai tu wa maneno haya. Mbakaji, sheria ilipopitishwa ya kubaka, anayebaka hukumu yake miaka mingapi? Niongeze sauti amnisikie. Na nyie kada mweleki. Ni wewe, ni wewe, hamwezi kusema. Hata hili nalo hamwezi kusema. Niko nafikiri mnaogopa hamwezi kughani kama Mponda. Nikasema basi niseme hata hili. Mbakaji hukumu yake kwa sheria miaka mingapi? Miaka 30. Ukimfunga miaka 30, sio tu umemfungia ndani miaka 30. Mfungie ndani miaka 30, mlinde miaka 30, mpe chakula miaka 30, mtibu miaka 30. Si unanielewa vizuri? Huyo mtu mmoja wewe ushamfunga, sasa kuna kazi zinakuangukia. Mpe chakula miaka 30, umlinde miaka 30 asije akatoroka. Akiugua miaka 30 yote umtibu wewe. Na kwa sababu kazi hiyo itakuwa ni kwa saa 24, unahitaji kwa masaa 8 ya kazi unahitaji watu watatu kwa siku kumwangalia. Masaa 8 ya kwanza, masaa 8 ya pili, masaa 8 ya tatu, ni saa 24. Kwa siku moja unahitaji watu hao kwa miaka 30. Hiyo ni gharama kubwa kiasi gani? Mungu anasema hivi, huyo si kabaka, mkusanyie watu, mpige bakora 100 mbele za watu, mwachie. Umeelewa vizuri eh? Si ataamua kuhama Dar es Salaam? Anakwenda wapi? Kenda Lindi. Kafika Lindi, kakutana na mtu anamwangalia. Rohoni yule bwana anasema huyu bwana mgeni hapa eh? Yeye anaona huyu bwana siku ile nachapwa na yeye alikuwepo nini? Sijui unanielewa vizuri hapo. Hawasemeshani. Huyu anamwangalia na yeye anamwangalia. Kila mmoja na mawazo yake. Huyu naona kama mgeni hapa, namna alivyo na nini. Wenyewe hapa tuna vumbi vumbi, kanzu zimeshika udongo mwekundu. Ndio mawazo ya mwenyeji anapomwangalia yeye. Huyu bwana isije kuwa siku ile nachapwa naye alikuwepo. Umenielewa vizuri eh? Huyu atakuwa ana adabu, ana walinzi nchi nzima na hawalipi mshahara. Unanielewa vizuri? Ana walinzi nchi nzima na hawalipi mshahara hata siku moja, na chakula atafute mwenyewe, akiugua ajitibu mwenyewe. Wewe unafikiri huyu anaweza kumwita mwanamke tena, hebu njoo? Anaweza? Alwahyu yuwajihu alaqla, wahyi huelekeza akili. Kosa hili hukumu yake nzuri ni ipi? Ni miaka 30 au ni bakora 100? Ukiona bakora 100 ni ukatili, shauri yako. Mlishe miaka 30, mpe chakula miaka 30, mlinde miaka 30, na akibaka umo gerezani, sijui unamfunga wapi. Tunaelewa kuzuri eh? Anaweza kubaka tena kule gerezani. Mungu anakuonyesha simple way to discipline, njia rahisi na nyepesi ya kumdiscipline. Mchape bakora, usimchape chumbani. Mchape hadharani mbele za watu, na msomee mashtaka yake watu wasikie. Huyu bwana kakutwa anabaka mtoto wa miaka 12 kinyume na sheria, ataadhibiwa fimbo 100 hapa hadharani. Naomba jina lake, anaitwa fulani, picha yake hiyo hapo, lala chini. Chwa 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 chwa, 100. Kwa heri. Atatongoza huyu tena? Alwahyu yuwajihu alaqila, wahyu huelekeza njia rahisi ya kuendesha maisha. Wakati wetu mdogo haupendezi sana, ndio maana nikachagua jambo hili. Na unajua msikitini darasa gumu sana, nikaona uniform nyingi sana. Tukienda na maneno ya watu wazima watupu, wa watoto wanaweza kuona bwana wanatuzeveza hapa. Nikarudi chini niwafikirie na wao, lakini alhamdulillah tukishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kutumia akili yako, tizama kitabu cha Mungu kinasema nini juu ya jambo unalolifanya.
Kile kilichosemwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad, ilazimishe akili yako ilikubali hilo na ilifanyie kazi sawasawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.